Mashabiki wa Simba mi wengi naonaga vile vichwa vyao ni vibovu. Mashabiki wengi wa Simba vichwani kwao zero. Nisikize nikwambie, Yanga anatufunga, unaenda unamlaumu Mangungu. Sio, unanielewa? Ukimlaumu Mangungu ina maana mwekezaji yuko salama. Kombe lenyewe kombe zito kishenzi. Yaani kwanza pale kwa nikilinyanyua, Mwamnyeto kwanza anashika mguu mmoja.
Eh.
Ananishikilia usije kaanguka.
Ehe.
Kombe hatari lile.
Aha, sintanie.
Lile kombe lilikuwa lina balaa. Mimi ndio shabiki wa Simba niligusa lile kombe. Nitajie mwingine ambaye atakayepata nafasi ya kuligusa ni nani?
Labda kama alienda 77.
Labda aende Sabasaba.
Naam, mtazamaji, tayari nipo kwa Mchome hapa, shabiki lialia wekundu wa Msimbazi Simba. Nazungumza naye kuelekea dirisha hili la usajili, vitu vingi sana vinaendelea, lakini mimi nataka kuanzia ndani ya Simba. Kunaonekana kama kuna sintofahamu mpaka hivi sasa. Mchome, katika timu yako ya Simba hamjaonekana kuhitaji wachezaji ambao kwa mnawahitaji, Yanga wameonekana wamepita nao. Shida iko wapi kwenye timu yenu?
Mimi naweza kusema ni userious kwa sababu Simba pale tuliompa majukumu hayawezi. Unajua watu wanashindwa kukubali ukweli. Shida ya Simba tuliompa majukumu ya kutusajilia hawezi. Majukumu tunao tumempa Mo Dewji. Mo Dewji ndo anayesajili wachezaji. Mo Dewji ndo mwenyekiti wa Simba, na maanisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mo Dewji ndo mfadhili wa Simba. Mo Dewji huyo huyo ni rais wa heshima wa Simba. Yaani kwa vyeo alivyonavyo vinne tayari Simba ni yake. Tuompa Simba anashindwa. Unajua vyeo vinne alivyonavyo Mo Dewji, kuna uwezekano wangesimama watu wanne. Yaani mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akawa mwingine, mwekezaji akawa mwingine, rais wa heshima akawa mwingine, unanielewa vizuri? Na anayesajili akawa mwingine. Sawa, tumekupa Mo Dewji hivi vyeo. Mo Dewji uko wapi? Mo Dewji akae Tanzania, yaani timu iko Bongo, yeye yuko Dubai.
Anakaa Dubai.
Anakaa Dubai na mpaka sasa hivi kwenye nyakati za usajili Mo Dewji hayupo Bongo. Si unanielewa? Yuko zake Dubai na Dubai yuko kwa niaba ya biashara zake tu. Mo Dewji kuna mtu alinipenyezea na kampuni zaidi ya 30 ambazo inabidi kwa siku azipitie, azikague, apate ripoti, aangalie losi, faida, afanyaje, apewe ripoti zote.
Kwa in short, Mohamed Dewji ana mambo mengi, ndio maana anashindwa kuiangalia Simba zaidi katika swala zima la usajili.
Yeye ana mambo mengi, kwa sasa inakuwa ni aje? Yeye anapokea tu bana taji, saa ingine ana mtu mmoja anayemwamini au wawili watatu ambao watu ndo wazee wa 10%.
Kwa maana yake Simba kuna uwezo ni percent.
Wengi sana ndio kinatukwamisha. Unajua iko hivi. Unaona Yanga? Sio kwamba Yanga awali eti wale wanaotamani wanaosajili wale labda hawapigwi Yanga, wanapigwa. Yaani Yanga unapomfuata labda mchezaji fulani, sio kwamba wenyewe kule hawapigwi. Wanapigwa. Sema unapigwa shingapi? Unapigwa asilimia ngapi? Sio, unaelewa? Unajua kwenye usajili inabidi upige 20%, 80% usajili. Yaani ukipewa hela 80% usajili, 30% upigwe.
Kwa maana yake kwa upande wa Simba wanakula nyingi, wanasajili kidogo.
Wanakula nyingi zinasajiliwa kidogo. Sasa sijajua kwamba hicho kingi kweli kinatoka.
Au ndio maana anakuja striker kama Jobe.
Najiuliza je, hicho kingi chenyewe kinatoka? Kwa sababu sisi tunamlaumu watu wanaosajili, saa nyingine Mo atoi. Mo naye mjanja mjanja. Unajua Mo utajiri wake ni wa family joint.
Hatu wao umeona GSM tofauti.
Tofauti, utajiri wa Mo ni wa family joint. Ninaposema family joint ina maana ni ule utajiri ambao baba, mama, dada, shangazi, kaka, baba mdogo, kila mmoja ana hisa mule ndani.
Kila mmoja ana
Kwa hiyo huna mamlaka ya kutoa hela peke yako. Umeelewa? Kwa hiyo ndio shida hapo.
Bwana, tumeona magazeti mbalimbali, vyanzo mbalimbali vikiandika kwamba Yanga amefungua mazungumzo na Mohamed Hussein Tshabalala, captain wenu, ambaye kidogo amekauka kunyanyua makombe. Hizi taarifa mezani kwako umezipokeaje kuona kwamba Yanga amefungua mazungumzo na Tshabalala?
Kiukweli Tshabalala ni mchezaji mzuri sana. Yaani mimi kwa upande wangu naweza nikasema sisi anakuja Simba ndiye namba 2 bora. Namba 2 sana anacheza yule. Namba 2 bora sana. Anafanya kazi nzuri. Ni mchezaji ambaye ukiwa naye kwenye timu Ana mchango na ana msaada. Na ukiona Yanga ya sasa hivi inataka mchezaji, basi ujue mchezaji ana kitu. Unajua kwa nafasi ya Shabalala anayocheza tayari mabeki wa pembeni wawili wameondoka. Umeelewa vizuri? Kaondoka yule dogo kaudi Singida ambaye sio anaitwa nani yule Kijiri.
Kijiri
Kijiri kaondoka na Valentine Noma kaondoka.
kaondoka.
Ina maana mabeki wa pembeni wamebaki wawili, Shomari Kapombe na yeye. Ina maana Simba tukiruhusu huyu Mohamed Hussein aondoke, ina maana tayari tuna kazi ya kusajili wachezaji wapya watatu. Unaelewa vizuri? Kwa sababu mabeki wa pembeni namba 2 na namba 3 lazima wawe wanne. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo akiondoka Mohamed Hussein tuna kazi ya kusajili mabeki wapya watatu.
Unaona deal ya Yanga na Shabalala inaweza kufanikiwa?
Kila mchezaji ndoto yake ni kubeba makombe. Sio, unanielewa? Yaani
Kila mchezaji anabeba makombe. Na wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Simba na makombe ya Yanga.
na mimi ni miongoni, na mimi ndoto yangu kama shabiki ni kubeba makombe, nitengeneze historia.
Lakini makombe ushabeba.
Nishabeba rekodi yangu, yani hapa hata nikisema na staff.
Hebu wewe rekodi yako ya makombe ni makombe ya aina gani?
Mimi kwanza nimebeba makombe matano. Nimebeba kombe la NBC, nimebeba kombe la CRDB, nimebeba kombe la Toyota Cup, ngao ya jamii na lile la Mapinduzi.
Ndio. Ndio. Toyota Cup. Ndio. Ndio. Mapinduzi. MCHOME mwenyewe.
Na rekodi yangu safi ambayo kuivunja inabidi ujipange.
Na rekodi yako naambiwa si Godi Yanga si nani. Wewe ndio shabiki pekee ulipata nafasi ya kupanda kwenye gari la Yanga. Hivyo Black ilikuwaje siku ile?
Kwanza mimi ile nafasi niliiomba. Kwa unajua kuna watu mashabiki wa Yanga wanashindwa kuelewa. Unajua uliomba? Yaani nimeona baadhi ya mashabiki wanalalamika lalamika MCHOME kupanda. Uliomba, uongozi wa Yanga ni sikivu. I believe kama kuna shabiki yoyote wa Yanga angeomba kupanda lile gari angepanda. Sema wengi wanakuwa unaona Musonda nani, labda Chama yuko pale juu, Khalid Aucho, yupo labda Mwamnyeto, nitakubaliwa kweli? Lakini mimi I believe kabisa Yanga uongozi wao ni sikivu sana. Nadhani kama kuna shabiki angeomba.
Sasa kuomba kwako na makombe unyanyue pale pale kwenye klabu yenu ya Simba?
Mimi makombe niliyabeba toka mwanzo nilivyopanda gari. Sema nilipofika pale klabuni nikawa nawaonyesha, jamani mnaliona kombe la NBC.
Unaonesha kwamba sisi tunalitaka hili.
Nawaonyesha kwamba mnalitaka ili mnaliona.
Ili MCHOME utanisaidia hapa. Tangia kombe la NBC ili jipya mje kulinyanyua.
Hatujawahi. So yani kuanzia CRDB walivyoingia madarakani, NBC na kombe jipya lenyewe hatujaliona, kwa sababu Yanga kama kashachukua mara 4, ina maana
NBC na kombe jipya lenyewe. Hivi sasa ndio la kwake tayari.
mara tatu hii NBC mara tatu, ina maana NBC watengeneze kombe lingine, ina maana ili kombe hatutoligusa tena. Kwa hiyo wewe vuta mimi na bahati kiasi gani?
Mbona unafurahi sana kunyanyua kombe?
Mimi ndio shabiki wa Simba, niligusa lile kombe. Nitajie mwingine ambaye atakayepata nafasi ya kuligusa ni nani?
Labda kama alienda 77.
Labda aende Sabasaba. Lakini mimi nimeligusa, kwa hiyo ina maana tayari Yanga shalichukua. NBC inabidi atengeneze kombe lingine. Ile ishaingia kabatini. So sample lile kombe original analibeba kwa sababu
Bwana kuna watu wasema wala ile kombe Samjo Samjo wewe umelinyanyua lile lenyewe.
kombe lenyewe kombe zito kishenzi. Yaani kwanza pale kwa nikilinyanyua, mwambie tu kwanza anashika mguu mmoja. Analishikilia usije kaanguka. Kombe hatari lile.
Sintanie.
Lile kombe liko lina balaa.
Tunaona Yanga usajili wanaofanya. Naona tena ukipanda gari ile tena kunyanyua kombe.
Yanga kuna kitu watu hawataki kuamini. Brother, kama hatuamini huyu Yanga ni bora, hatuwezi kupambana naye. Brother, ili uweze kujipambanua lazima mkubali aliye juu yako anakushinda. Na uangalie ananishindia wapi. Lakini ukihisi anayekuongoza anakuongoza kwa bahati nasibu, ina maana utafumbaza akili. Mashabiki wa Simba mimi wengi naona vile vichwa vyao ni vibovu. Mashabiki wengi wa Simba vichwani kwao zero. Nisikize nikwambie, Yanga anatufunga, unaenda unamlaumu Mangungu. Sio, unanielewa? Ukimlaumu Mangungu ina maana mwekezaji yuko salama.
Ndio.
Mwekezaji anaamini usajili anaofanya ni aina ya usajili ambao una uwezo wa kutupa ubingwa msimu ujao. Ukimlaumu Mangungu yeye yuko safe kwamba kumbe mimi nisajili vizuri, tatizo ni huyu. Sio, unanielewa? Na Yanga anaamini Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo linapokuja swala la usajili anashusha vyuma. Yaani ndio Dumbia wanayetoka mwezi wa tatu. Dumbia yuko kambini na yule yupo toka mwezi wa tatu.
Siingia ndani mjini.
Na ni aina ya mchezaji ambayo wachezaji wote wa Yanga wamempitisha.
Wote.
Kuna jamaa mmoja ameniambia yule jamaa, yani Pacome, hii performance alionayo, Pacome anasubiri kwa yule jamaa.
MCHOME.
Huyo Dumbia huyo. Sasa niambia Dumbia ana kiwango gani?
MCHOME.
Wewe ogopa mchezaji ambaye timu nzima wachezaji wanasema hii ni mali. Ni mchezaji wa aina gani?
Kwa maana yake Simba wataendelea kujifunza kwa Yanga.
Hatujifunzi kwa sababu hatutaki kuamini Yanga anatufunga kwa sababu ya uwezo wetu mdogo. Tunaamini Yanga anatufunga kwa sababu za marefa, sababu ya Mangungu. Sio, unanielewa?
Kwa maana yake mpaka hivi sasa wewe mwenyewe unakiri kwamba Mangungu hana hatia.
Sasa ana hatia gani mzee wa watu? Watu warudie katiba wakaisome.
Ulimsikia Mandala juzi wakati wanazungumza kuhusiana na swala zima la wanataka uongozi uondoke ili waje uongozi mwingine, wasajili vizuri, timu ifanye vizuri. Pale pale akasoma message ya Mangungu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, wale wanachokifanya kina faida. Yaani usione tu wale mashabiki wanapiga kelele eti wana uchungu na timu. Hamna. Shabiki mwenye uchungu wa timu, sijui unanielewa, uso wakati wa migogoro. Huu ni wakati wa kumbana tajiri atusajilie wachezaji bora. Ukiona shabiki anaanzisha migogoro hizi times, ujue ni aina ya shabiki ambaye haitakii mema timu. Basi huu wakati tulionao ni wakati ambao uongozi uwepo usiguswe, kwa sababu ukianza kubomoa uongozi, nani anasajili?
Ndio.
Haya, saizi viongozi waanze kumtafuta mwenyekiti kuliko kutafuta wachezaji. Kwa saizi uso wakati sahihi wa kumtoa Mangungu. Subiri timu isimame. Naomba kiongozi msimu fulani msimu fulani utuzingua kwenye kuchaguzi, hatukuchagui.
Kwa washikaji zako kina Mandala na jopo zima hiyo walikosea saizi.
Hawakosei. Wale wana maslahi ya kile wanachokifanya.
Oh, maana kuna mtu yuko nyuma yao.
Wale kuna watu wanawalipa wafanye lile.
Wewe. Kwa kumbe nyuma ya hizi mambo kuna vitu nyuma yake.
Yaani wale hawafanyi haya mambo kwa hasara. Wale wana faida wanaipata na hichi kinachoendelea kinawalipa.